Naitwa Shadrack Simon Nyangweso, mimi ni mtaalamu wa macho. Presha ya macho ni hali inayojitokeza katika sehemu ya mfumo wa macho. Mfumo wa macho ni mpana sana, lakini kwa nini kunatokea presha ya macho? Kwa kawaida binadamu yoyote tumeumbwa kwa maumbile ya kwamba lazima kuwe na pressure, normal pressure, pressure ambayo ni ya kawaida. Ikiwa tofauti na kawaida, ile pressure ikiwa ni nje ya kawaida, tunasema imepanda juu au hypertension. Ikipanda juu ina maana iko nje ya kawaida. Moja kwa moja ile pressure inaanza kujitokeza na kuanza kuathiri maumbile ya jicho. Kwa mujibu wa uchunguzi pamoja na tafiti nyingi zilizofanyika zinaonyesha kwamba Waafrika au wa Asia wengi wana maumbile ya namna hiyo yanayoelekea pinki ambayo imekuwa inaelekea kupauka zaidi. Hilo ni umbile mojawapo. Lingine ni kwamba kuna vipimo. Kipimo kimojawapo kinaitwa cornea pachymetry, yani upana wa cornea kama uko kiwango chini ya kawaida. Kwa kawaida upana wa cornea ukiwa 550 na kuendelea unakuwa hauko kwenye riski kubwa ya kupata pressure. Lakini ukiwa chini ya 550 uko kwenye high risk. Katika hospitali yetu ya International Eye Hospital kwa siku tunaweza kupokea idadi ya watu 80 mpaka 100. Katika idadi ya watu 80 mpaka 100, ndani ya wagonjwa 40, 50, 60 moja kwa moja wanakuwa na dalili zote za pressure ya macho. Kwa hiyo idadi ni kubwa sana, ni zaidi ya nusu ya wagonjwa tunaopokea kwa siku hapa International Eye Hospital. Kwa hiyo tatizo tatizo ni kubwa sana, tumeligundua na ndio maana tunatoa ushauri kwenye vyombo vya habari. Nitatoa ufafanuzi wa pressure aina tatu ambazo ni zinajulikana na nyingine hawafahamu, lakini zinazojulikana ni kuna pressure ya mwili. Tunasema wengine wanaifahamu kwa jina la pressure ya moyo, ni blood pressure, pressure ya mwili kama pressure ya mwili. Blood pressure ni pressure ya mwili, mzunguko wa mfumo mzima wa damu unaosukumwa na moyo. Kwa kawaida kunatakiwa kuwe na mzunguko wa kawaida. Kwa kawaida pressure ya mwili kama pressure ya mwili kulingana na tafiti ni kuanzia normal pressure ni 120/80. Lakini inategemea kati ya umri wa mtu, inategemea kati ya umbile la mtu, inategemea uzito wa mtu. Hiyo ni pressure ya mwili. Lakini kuna pressure pia ya ubongo au pressure ya kichwa. Intracranial pressure. Hiyo nayo ni pressure ambayo inatakiwa iwepo kwenye level yake ya kawaida. Lakini kama hiyo pressure ya kichwa iko tofauti, basi wengi wanapata maumivu makali kwenye kichwa. Yaani yale maji ambayo yanatakiwa yaendelee kuzunguka kwenye mfumo mzima wa kichwa, ubongo, ikiwa tofauti, basi moja kwa moja inaweza kaleta madhara. Lakini pia kwa sababu watu hawafahamu zaidi, kuna pressure ya jicho. Jicho kama jicho, jicho lina umbile lake. Kwa ambao pressure iko chini kabisa, maana pressure kuna wengine wanakuja na pressure ya 1, 2, 3, 4, jicho linakuwa limefunga, limekuwa dogo kabisa. Jicho kama lile linakuwa liko chini ya kiwango cha pressure, yani pressure inakuwa 1, 2, 3, 4, na wengi wa namna ile wanakuwa wameshapoteza kabisa macho. Lakini pressure ya kawaida 10 mpaka 21, hiyo tunaihesabia kama ni pressure ya kawaida. Kwa nini? Ni kwa sababu haijafahamika sana. Kwa vipimo ambavyo tunavyo hapa tunaweza tukagundua una pressure ya kawaida au huna pressure ya kawaida. Kwa kweli tafiti zinazoonyesha mpaka sasa hakuna vyakula maalum ambavyo tunasema kwa vyakula hivi itazuia moja kwa moja pressure ya macho. Isipokuwa ndiyo karoti ni kiungo au tuseme ni tunda au kiungo maalum ambacho kinaweza kutumika kurekebisha cells au kulinda au kurutubisha cells zilizoko kwenye jicho. Lakini moja kwa moja kama karoti haiwezi kuzuia kabisa pressure au kulinda. Kwa hiyo sehemu kubwa ni karoti itasaidia vitu vingine, lakini kama pressure haiwezi kuzuiwa na karoti kama karoti. Tunatoa tu wito kwa wenye umri kuanzia miaka 40 na kuendelea waje tu wawe na utaratibu kama huo wa kufanya uchunguzi kila mara. Baada ya kufanya uchunguzi, ukija tukionyesha vipimo vikionyesha kama vina Una athari yoyote au dalili za mwanzoni, tutatoa ushauri wa karibu na tutashauri aidha uanze kutumia dawa za kulinda usipate madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo pressure ya macho kwa sehemu kubwa ni kwamba pia wakati mwingine inakuwa ni ya kurithi. Tukichukua historia yako, tukigundua babu, bibi au shangazi yeyote katika familia yenu, tukigundua alikuwa na dalili kama hizo, kwa hiyo wewe moja kwa moja utakuwa kwenye kiwango kikubwa cha kupata hatari ya kuwa na presha ya macho kwa baadaye. Mara nyingi sana inajitokeza kwa umri wa miaka 40 na kuendelea. Lakini kuna wengine wanatokea amezaliwa maumbile yake yanafanana na maumbile ambayo yanapelekea baadaye kuwa na athari za presha ya macho. Inabidi ifanyike upasuaji, warekebishe na kuweka mfumo mwingine wa ziada ili kurekebisha ule mfumo wa maji wa macho uendelee kawaida. Maana vinginevyo kama dawa imekataa, tunajaribu njia ya upasuaji. Ingawa sio njia, maana ndio njia iliyobaki. Kwa sasa hivi bado hakuna njia ya kulinda kabisa ni uondokane na pressure, zaidi ya kutoa elimu na kupata dawa ambazo tayari tunazo kwa ajili ya kulinda upofu.